Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na Makolo wameweza kupata pointi 3. Mashabiki wetu Young Africans jana wamekuwa mashabiki kwa mfano, wameweza kuonyesha namna gani mashabiki wa timu kubwa wanavyoweza kureact ambapo timu haifanyi vizuri. Umeona support yao kwa wachezaji, support yao kwa viongozi, support yao kwa benchi la ufundi, na kauli ilikuwa moja tu, mchezo huu umeisha, let's focus mchezo unaofuatia. Siamini na haitakaa ije itokee duniani mtu akaja kupewa ubingwa wa kushinda mechi moja. Mtu anapewa ubingwa kwenye ligi wa kushinda michezo mingi kwa kuwa na pointi nyingi zaidi ya washindani wake. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC, bado Young Africans tupo kileleni, tofauti ni alama 5. Kwa hiyo kipigo cha jana kimetuongezea concentration kwenye michezo minne ya mwisho ambayo tutakwenda kuingia kwa nguvu kubwa. Tunachukua alama 12, tunakwenda kutetea uchampioni wetu. Kwa Makolo jana ndio ilikuwa World Cup yao, wamechukua World Cup jana, na ndio maana umeona sherehe ni kubwa, na sio sherehe za Makolo tu, zimekuwa sherehe za Kagera Sugar, sherehe za EF, ndugu zetu wa Chamazi pia na wao wamesherehekea. Imefika mahala standard ya Young Africans, ukipoteza mchezo inakuwa jambo la kustaajabisha, watu wengine wanashangaa kwamba kumbe Yanga anaweza akafungwa. Kwa hiyo sisi tumeipokea vizuri na tuna focus kuelekea michezo inayofuatia ya ligi, mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation na mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la CAF barani Afrika.
Kwa hiyo kikosi kinarejea mazoezini lini sasa Kamwe?
Kikosi kilikuwa mapumziko siku ya leo, kesho tunarejea mazoezini, tunajiandaa. Alhamis inshallah, kama ratiba itabadilika, tutaondoka Tanzania kuelekea Nigeria kwa ajili ya maandalizi ya mwisho tukiwa kule dhidi ya Rivers United.
Na wachezaji baada ya kupoteza kwenye mechi ya jana, hisia zao zimekuwaje nyuma ya pazia?
Wamejisikia vibaya kwa sababu hii ni Kariakoo Derby, ni mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi yake, wenye historia tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mchezaji anatamani kucheza kwa performance yake bora aweze kupata matokeo, lakini wale sio robot. Ipo siku wanajiandaa vizuri, wanaamka vibaya, na inamtokea kila mtu ambaye ana kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo wamelipokea very positive na wanajiandaa kwenye mchezo unaofuatia. Muhimu, ndio maana kuna training session kwamba tunakwenda kuchukua mchezo, tunaangalia wapi tulikosea, tunakwenda kufanya mabadiliko kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mchezo unaofuatia.
Nam ni afisa habari na mawasiliano wa mabingwa wa kandanda nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, Ali Shaban Kamwe akizungumza na mahakama ya michezo na kueleza hali halisi ilivyo katika kikosi chao ambacho kesho kitakuwa kinaanza mazoezi kwa ajili ya vita ijayo ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rivers United, hatua ya robo fainali, na hapo akitueleza kwamba kikosi kinataraji kuondoka siku ya Alhamis.
Nimemsikiliza Ali Kamwe amezungumza vizuri sana. Unajua unavyoanza msimu, timu yote duniani usitegemee utakuwa unashinda yani kila mechi. Lazima utakutana na setbacks. Kuna wakati utarudi nyuma, kuna wakati utakuwa unashinda mara kwa mara. So ni vitu vya kawaida. Ingawa kwetu sisi huku mchezo wa dabi unapewa hadhi kubwa sana kupita hata vikombe. Lakini kwangu mimi nahisi vikombe vinakuwa ni muhimu sana kwa sababu miaka na miaka watu watakuwa wanaiona Yanga yenye rekodi kupitia vikombe ambavyo wameshinda. Yaani wakiangalia kabatini pale labda kwenye makumbusho kama yapo, watakuwa wanajua kwamba okay, msimu wa 2022-23 tulishinda ligi kuu, tulishinda shirikisho, tulishinda FA. Ndio vitu ambavyo vitakumbukwa mara kwa mara. Zipo dabi nyingi sana ambazo zimepigwa kipindi cha nyuma, lakini hata sasa hivi unaweza ukamuuliza shabiki asikwambie matokeo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo baadaye vinakuja kusaulika, lakini ishu ya makombe inabaki kuwa muhimu sana. So kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, wachezaji wanatakiwa kurudisha ile momentum, afu psychologically wanatakiwa kukaa sawa kwa sababu wanakwenda kukutana na mechi tough sana kule Nigeria. Tunazungumza katika dimba la Yakubu Gowon Stadium pale Port Harcourt, mmoja kati ya uwanja mgumu sana. Nazungumza ni almost mwaka mmoja Rivers United hawajawahi kupoteza kwenye huo uwanja.
Kwenye uwanja wao nyumbani.
Very sure wanashinda kila mechi. Matokeo ya mpinzani mazuri huwa ni sare. You see, Wydad Casablanca amekufa pale goli 2-1. ASEC Mimosas hivi majuzi amefungwa goli 3-0. So si uwanja ambao unatakiwa kwenda ukiwa na stress. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kurudi kwenye winning ways, wachezaji wanatakiwa kukaa sawa kichwani ili waweze kupambana kuendelea kufanya vizuri katika kombe la shirikisho. Najua watakuwa wanaona nafasi yao ya kusogea mbele zaidi ni kubwa, lakini wakienda kwenye huo mchezo wakiwa na stress wanaweza kukutana na kitu kibaya zaidi. So wanatakiwa kurudi haraka sana kwenye hali yao ya kawaida.
Nam, hayo ni kuhusiana na kikosi cha Young Africans ambacho chenyewe kesho kitakuwa kinaingia mazoezini ama kianza mazoezi kwa ajili ya mechi yao ijayo ya hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Na kumbuka Young Africans wanaanzia ugenini katika hatua hiyo, wanaenda kuwafuata Rivers United, na kumbukumbu zikionyesha mara ya mwisho Young Africans kwenda kule katika uwanja huu ambao wanaenda walikula kichapo, si ndio?
Ilikuwa 2-2, 2-2 au 1-0.
Ilikuwa ni
Walipoteza mechi nakumbuka, na walifanyiwa vitu vibaya sana.
walipoteza mechi. Yeah.
Unajua Mkule, kuna jamaa wangu yuko Nigeria anaitwa Araji, huwa tunachati sana. Ananiambia mara nyingi sana timu za Nigeria huwa zinashinda kwenye viwanja vya nyumbani, na wanaamini katika utamaduni wao
Hiyo ndio plani yao namba moja.
kwamba kila kitu huwa kinafanyika nyumbani, wanaamini katika hilo. Tazama matokeo ya games za Nigeria, hata huo unaongoza ligi, ukikutana na timu ya mwisho kama iko nyumbani, hiyo mechi ni hatari kwa sababu hiyo timu iko nyumbani. Kwa hiyo wana huo utamaduni, so unaweza ukatazama wamekuwa wanashinda sana wakiwa nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa kweli.
Mechi ngumu kwao, lakini wakati mambo yakiwa hivyo kwa upande wa Young Africans, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe baada ya kupata ushindi
Eh? Eh. Inayo ashaku ya kwa ashaku ya kwa naye aka kwa Ijumaa juma ngapi pia kapata na Manga pale.
Sio Jumamosi.
Jumamosi kwa mkia Jumapili.
Sili alipigwa tatu hapa. Ngoja tuangalie.
Manga naye unajua tena kwa Jumapili kwa mkutano. Alhabibi jana ilikuwa Jumapili. Jumapili ni iogope siku inaitwa Jumapili kwa mnyama.
Sio nzuri.
Simba mechi zao zote na Yanga wanapanga Jumapili.
Ilikuwa Februari 18.
Simba na Yanga, ukisikia Simba na Yanga, maana kuna Yanga na Simba. Yanga fuata ratiba yao siku zote, lazima game yao itakuwa Jumamosi wataipanga.
Jumamosi, Simba Jumapili.
Ah, nimekuelewa sasa.
Ile ilikuwa Jumamosi ile aliyokula tatu hapa.
Afu Simba Jumamosi umeona?
Ilikuwa Jumamosi ya saa 1.
Alafu Yanga na alafu ukisikia Simba na Yanga, piga garagaza lazima iwe Jumapili. Ndio siku ambayo mnyama anakuwa sio kama mafungu yanafungwa na Yanga. Makishafungwa na Yanga Jumapili. Ila ani kizungu ta possibility ya kushinda goli nyingi Jumapili.
A possibility.
Na uliona mfano niliambia hapa mimi watu wakakaa mimi labda zingekuwa tano jana. Hapa siala nini? Jana unaambiwa sasa nakupa za ndani. Mimi kuna mtu nimeongea naye anaambia ndugu yangu mpaka goli mbili zinaingia ndo tunastuka.
Eh.
Si tupo kwa Mkapa.
Walikuwa wajui?
Tupo kwa Mkapa, kaba kwa Mkapa mbili bila hiyo. Watu wanajua. Unajua.
Yaani watu wamekata network.